Ikiwa leo ni siku ya kumbukumbu ya miaka 22 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hapa mkoani Ruvuma katika kumbukumbu hii imefanyika Olympic kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, ambapo watoto wameshiriki michezo mbalimbali. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Yendayenda. Michezo hiyo ya Olimpiki iliwashirikisha watoto wenye mahitaji maalum ambao ni wanafunzi wa shule mbalimbali. Imeshuhudiwa na mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Paulette Komando Mgema na imefanyika katika kiwanja cha Majimaji kilicho manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, ambapo Mheshimiwa Mgema amesema ni jambo zuri watoto kushiriki katika michezo, kwa kuwa michezo sio kwa ajili ya watu wazima peke yao, hata watoto wenye mahitaji maalum nao wanatakiwa kushiriki katika michezo, kwa kuwa michezo huimarisha afya pamoja na akili.
Olimpiki hii inafanyika katika siku hii muhimu ya kumkumbuka na kumwenzi baba wa taifa ambaye aliikomboa nchi yetu kutoka katika mikono ya wakoloni, lakini akalikomboa bara la Afrika. Michezo inaimarisha afya, michezo inasaidia kwenda kuimarisha akili na ubongo, na hii si kwa watu wazima peke yao, hata hawa vijana wetu wanaposhiriki katika michezo mbalimbali, wanapokutana na kucheza pamoja, wanapata nafuu na wanajengeka zaidi vizuri.
Akielezea sababu ya kuandaa michezo hiyo kwa watoto wenye mahitaji maalum, Mwalimu Rehema Nyagawa ambaye ni afisa elimu maalum manispaa ya Songea amesema amefanya hivyo katika siku ya kumbukumbu ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kuwa baba wa taifa alihimiza ushirikiano na upendo na hakuwa na ubaguzi.
Siku ya leo tumeona tuiadhimishe siku yetu kumwenzi Baba wa Taifa kwa kuwaleta watoto wetu wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu wa akili, ili waje waburudike kwa ajili ya kumwenzi Baba wa Taifa, kwa sababu Baba wa Taifa alihimiza sana upendo, mshikamano na hakupenda kabisa mambo ya kubaguana. Sasa tumeona watoto wetu hawa wenye mahitaji maalum basi wamwenzi kwa namna hiyo, kwa namna ya michezo.
Katika siku hii ya kumbukumbu ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mkoa wa Ruvuma umetumia siku ya leo kufanya mazoezi, ambapo mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Paulette Komando Mgema pamoja na wakazi wa mkoa wa Ruvuma walishiriki mazoezi mbalimbali, na hapa baadhi ya washiriki wanaielezea siku ya leo.
Kimsingi mazoezi yamekuwa sehemu kubwa katika kumbukumbu, kwa sababu tunafahamu wakati wa kipindi cha uongozi cha Mwalimu, hususan wakati wa Azimio la Arusha, kulikuwa na matembezi ya vijana kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuunga mkono Azimio la Arusha ikiongozwa na kina Seth Benjamin, lakini Mwalimu pia aliunga mkono kwa matembezi ya kutoka Musoma mpaka Mwanza. Kwa hiyo asingeweza kufanya vile kama hakuwa na afya imara.
Ienzi siku ya leo ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufanya jogging ya pamoja watumishi pamoja na wananchi wa manispaa ya Songea. Tumefanya hivi kwa sababu tunatambua kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa kuhimiza mazoezi hasa kwa taasisi za serikali na zisizo za serikali.
Hapa leo kuadhimisha siku ya kifo cha Mwalimu Nyerere ambaye pia ni muasisi wa taifa hili, lakini pia hii siku tunayaenzi yote ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa ametuachia, yale yote yaliyo mema. Tumeamua kama manispaa Songea kuyaenzi haya kwa kupitia mazoezi ya viungo, na kweli tumefanya mazoezi ya viungo.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.